Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2018, mtazamaji wa MCL Digital, siku ya mwisho kabisa kumaliza mwezi wa 4. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti upate nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwa ukubwa kwenye magazeti yetu matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la michezo la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei, ni kuunge na msanifu kurasa wa magazeti haya Shilwa Mboma, ambaye ana nafasi kubwa ya kukuchambulia kile ambacho kimeandikwa na akakupa kwa undani zaidi ukafahamu na kupata nafasi ya kwenda kununua magazeti haya. Shilwa, tuanze na gazeti la Mwananchi, kile ambacho kimeandikwa kikubwa ni kipi hasa kwa leo?
Asante Exaud. Kwa upande wa Mwananchi, gazeti letu habari kubwa tulionao, tunaambiwa maiti 1200 zazikwa kwa kukosa ndugu Dar es Salaam. Hiyo ni kwa kipindi cha miaka 3. Sasa ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata nakala yako Mwananchi. Habari kubwa ya pili wanasema Askofu KKKT aomba radhi kwa kutosoma ujumbe wa Pasaka. Vile vile wana habari kubwa ya tatu ambayo inasema katika bajeti ya leo Wizara ya Elimu kuna baadhi ya wabunge wameeleza mambo yatakayoibua mjadala huko bungeni kwa siku ya leo.
Tuangalie kwenye gazeti la Kiingereza la Thecitizen, nini ambacho kimepewa kipaumbele pia kwa asubuhi hii.
Na katika Citizen vile vile habari yao kubwa ni ile ile ambayo iko kwa Mwananchi. Wao wanasema miili zaidi ya 1000 yazikwa jiji kwa kukosa ndugu. Lakini kutaka kujua kiundani zaidi wao wamebase katika upande gani, basi kupata nakala yako ya Thecitizen. Habari ya pili katika gazeti letu la Citizen tunaambiwa kuwa nchi za EAC ambayo ni East Africa Community zapitia upya viwango vya kodi za bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya eneo lao. Lakini kutaka kujua ni vitu gani hivyo, basi ni vizuri ukapata nakala yako Thecitizen. Habari kubwa ya mwisho lionao gazeti la Citizen tunaambiwa kuwa CAG abaini upendeleo kwenye miradi iliyotelekezwa na halmashauri nchini. Kuna baadhi ya halmashauri kama halmashauri 14 hivi zimepata fedha zaidi na halmashauri 168 zimepata fedha kidogo. Lakini kutaka kujua kiundani yaliyojiri ni vizuri ukapata nakala yako gazeti la Thecitizen.
Anafahamu kwenye michezo kuna habari nyingi, lakini tupe kiufupi kile ambacho kimeandikwa pamoja na matokeo ya mchezo wa jana yaliyomalizika jioni.
Kwa upande wa sports, gazeti letu la Mwanaspoti, gazeti ambalo linatukiri kiu yetu ya burudani na michezo. Kwanza naomba niwape hongera wana Simba. Hongera sana Simba kwa bao 1-0 ambalo lilifungwa na Erasto Nyoni. Vile vile tunaambiwa kuwa Simba wakipata pointi nyingine 5 tayari watakuwa mabingwa wa Tanzania bara. Hongera tena Simba. Habari kwa upande wa kimataifa, habari kubwa ambayo tumeingia nayo gazeti la Mwanaspoti, tunaambiwa Wenger ana msala, ishu yake ya vuruga mabosi Etihad. Habari nyingine kubwa ya kimataifa ambayo tunayo, tunaambiwa Mourinho afunguka tena ishu ya Pogba. Unajua wamekuwa na vitu vingi between Pogba na Mourinho, lakini tutaka kujua kiundani zaidi ni vizuri kupata nakala yako ya gazeti lako la Mwanaspoti. Okay, habari nyingine ya kimataifa tunaambiwa Maradona kawazingua Waarabu. Sasa ukitaka kujua kilichojiri mpaka Maradona kawazingua Waarabu ni vizuri kupata nakala yako ya Mwanaspoti. Vile vile kwa siku ya leo Jumatatu tuna jarida letu la Nje ya Bongo. Habari yetu kubwa inasema kuwa ni Msuva peke yake. Sasa ukitaka kujua ni nini yanayojiri katika hii jarida letu mpya, basi pata nakala yako Mwanaspoti.
Asante Shilwa Mboma, ni msanifu kurasa wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, akikuchambulia kile ambacho kimeandikwa, lakini kwa ukubwa zaidi unaweza ukapata magazeti haya kwenye mitaa yako, sehemu yoyote ukanunua ukajisomea na ukapata makala nyingine nyingi ambazo kwa hapa nafasi haitoshi kukuchambulia. Lakini pia nikukumbushe mitandao yetu ya kijamii, magazeti haya na website zake, unaweza ukajisomea habari zote kwenye website za magazeti haya. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pia ni sehemu unaweza ukapata habari hizi muhimu sana. Nikukumbushe pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo muda wowote inakupa taarifa mpya ambazo zinajiri nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.